Nani wa zaidi yangu Abi?
Ni yeye, mwanamke ambaye ameuteka moyo wangu. Natamani niseme ukweli sasa. Nimechoka kulazimisha mambo.
Na vipi kuhusu muda wangu ambao nimewekeza kwa ajili yako? Abi, usiniteme masiara. Yaani kitu ambacho hujakijua naweza hata kuua kwa ajili ya kutetea penzi letu. Naomba niambie, unamzungumzia nani?
Ni bora nimtaje sasa ili wewe umjue, na sitojali utanichukuliaje, hutaumiaje, whatever.
Naomba niambie ni nani, na usije kuniambia ni Aisha, kwa sababu Aisha anaweza kumfanya kitu chochote kile ninachokitaka. Hebu naomba mtaje. Yaani wewe mtaje tu ni nani?
Ni mwanamke mmoja hivi mzuri, chocolate color, anaumiza sana moyo wangu na akili yangu kwa ujumla.
Unajua sikuelewi Abi. Yaani Abi, nitakachokuja kumfanya huyo mtu utaniona mimi ni chizi. Abi, niambie. Naomba unieleze yuko wapi na ni nani? Abi.
Ni Deko.
Abi, unajua utakuja kuniua wewe. Yaani unajua mimi kwa chizi kwa ajili yako. Afu siku nyingine sipendi mtanitanie bwana.
Inabidi tuachane Deko. Akili yangu na maarifa yapo kwa Aisha. Wewe sina hisia na lazima nikuwekee kitu ili nitoe mimba.
Muda gani imetokea? Ameangukaje chali chali kifudifudi? Kwa hiyo sasa hivi niko wapi? Yaani muda huu tunavyoongea hapa niko wapi mimi nije kumuona mgonjwa? Maana mtu paka naanguka, hiyo taarifa ngumu hiyo. Nakuja hapo. Nakuja.
Wewe nimepita kuyangaduka huko. Mungu amenijalia nimepata kazi. Hapo nimeambiwa kesho kutwa tunaenda kuanza kazi.
Sasa taarifa yako kazi mimi inanihusu nini? Yaani kitu cha wewe kufurahi na moyo wako unanishirikisha mimi. Alikwambia mimi nina muda kufurahi hapa nani? Alikwambia mimi nina raha ndio huu nani? Mimi mwenyewe nina yangu nikipalaganyia kichwa. Akili yangu niendelezi. Mtu kaanguka huko. Na mimi mtu mwenyewe ndo namtegemea kweli.
We, aliunguka huyo nani? Maana naona kupisha kupisha unaweka sana mafumbo. Sema nikuelewe nani alianguka?
Ah, mchumba huyo. Vipi, uko poa?
Niko poa, mzima.
Ah, mimi mzima. Nimekuja kukuona mama la mama, piskali yangu, Black Beauty. Mimi nakupenda sana, sema hujui.
Niko poa. Nafurahi sana ujio wako na imani nilichokuagiza umeniletea.
Sasa mimi bwana nimepambana kadri niwezavyo. Mimi 100,000 nimekosa. Ndio nimekuja hapa, kama utaweza unihurumie. Lakini nimekosa kabisa mamangu.
Duli wewe tena. Hivi uko serious? Muda wote niliokupatia unaniambia umekosa. Kabisa. Naona tunaharibiana muda. Sasa kilichokuleta hapa nini?
Ah, basi umesikia? Umesikia? Basi nipe kidogo tu. Alafu mimi naaniliu. Naenda kutafutia laki.
Rudia tena, sijakuona au sijakuelewa. Nikupe nini?
Una akili kweli wewe? Kile nachokuagiza huna, alafu unataka zimo. Unajua hii inatumika bure bure.
Sawa, basi ngoja nikatafuta.
Sikie. Mimi nakuona wewe hauko serious na ninachokwambia. Sasa fanya hivi, we changanya mbaliga zako hapa, ondoka.
Kwa bila laki hata ukuona nisije. Hata salamu yangu kuja kukupa hapa mpenzi wangu. Sawa.
Duli, mara moja kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nimefikiria. Si unajua nimeshakula hela yako kidogo eh? Na nimeshaionja. Kwa hiyo kuna kitu nataka nikupe.
Ni kitu gani hiko?
Nataka nikupe kisi.
Ha? Mbona nitaota leo? Haya.
Kulikoni?
Nilikuja kukusalimia tu.
Umekuja kunisalimia ukiwa unakuja umenyapa nyumbani kwangu, na pia namba yangu hauna mpaka uje bila taarifa.
Nilitaka nikufanyie surprise.
Pita basi ukaupate muhogo wa ng'ombe. Pita.
Mtu anakibuka kunipa jeuri mimi mjini hapa. Mtu ananipa maisha mazuri Dar es Salaam. Amepata malazi ameanguka huko. Na mimi ndo nafanya hai hai kwenda kumuona mtu. Mwanamke wangu anaumwa. Mpaka anafikia tu ya kuanguka, maana yake tayari ugonjwa umekuwa serious. Sasa na wewe unangandisha hapa kuniambia vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, badala ya mimi kwenda kumuona mgonjwa kumuona. Hebu niache.
Wewe subiri. Twende tukamuone wote, maana huyo mimi wifi yangu. Kwa hiyo matatizo nikuta na mimi ya kwangu. Kama matatizo yako na ya kwangu yanafanana tu. Twende mimi nikusindikize tuende pu.
Uende na nani? Uende wapi? Kufanya nini na kwa nini? Wewe na nani? Yaani wewe ukamuone mgonjwa kwa sura gani? Au unataka mpaka mgonjwa wangu afe tena tangulie mbele za haki? Maana yake sema fumbue macho tu, anakutana na Hamadi na sura hilo. Lazima aende. Achana na mimi bwana, wewe subiri tu nyumbani nitakupa nirejesho. Halina vukaa.
Wewe Chadi. Ni Chadi niambie mimi sura hiyo kumuona mtu. Huyu mwanamke wake namficha ficha kweli. Hivi mwanamke wake mwenyewe nani? Nataka kujua. Ananisumbua ndugu yangu. Anamuweka mjini anampa bicho na kuvimba. Maana nguo amenunulia. Godoro nataka kununulia. Na nyumba nataka kununulia. Wewe amepata mwanamke mzungu.
Nipo tayari.
Kalete laki.
Sasa Karen, yaani kuna kimshipa fulani kipo hapo kwenye kiuno kilishanisimama. Najua napata kisi. Ah.
Duli, sio rahisi kama unavyofikiria. Kaniletee laki.
Kweli upo serious?
Uko serious.
Basi hata kidogo na. Sasa penzi lako linanitesa sana. Mimi tangu nianze kuwa na mahusiano, wewe sitakusahau. Kama nitaandika kitabu nitakuandika.
Safari njema.
Na siku utakayonipa. Nakwambia tena siku utakayonipa. Siongei sana. Haya.
Hebu subiri kwanza. Mbona sura kama sio ngeni kwangu?
Nani mimi?
Wewe.
Hapana, mimi mbona sikufahamu.
Wewe si yule ambaye ulikuja nyumbani kwangu ukawa unamuulizia mwanamke wako?
Ah, nimeshakukumbuka blaza. Si unajua kichwa kina vitu vingi tena.
Okay. Na hapa vipi sasa?
Hmm?
Vipi, mbona uko hapa?
Ah, mimi ni mtu ambaye mfanya biashara, nakuwa nauza viungo kwa kina mama mtaani natembeza.
Ah, mzuri hiyo. Hiyo inasaidia. Na sasa viungo vyenyewe viko wapi?
Nimevimaliza. Si unajua tena mimi napeleka kwa oda. Kwa mtu anapohitaji anipigia simu nampelekea.
Safi. Nilikuwa najiuliza kwa nini anatoka huko, kumbe ni mfanyabiashara. Basi sio vibaya, na hiyo ni mzuri kwa vijana. Unajua vijana wakiwa wanajishughulisha shughulisha kidogo, au vijana wa kukaa ndani, yani inakuwa kijana ambao kidogo anajitengenezea mazingira ya kipato. Mzuri hiyo. Ah, basi sawa, hamna shida. Karibu sana.
Huyu Karen anataka kucheza na akili yangu. Hiki kibabu nacho bwana wake. Sasa huu mchezo gani ambao tunaufanya? Yule Kidoti ndo mume wake. Huyu Karen huyu sijui ndo sponsor wake, sijui ndo nani yake. Kwa hiyo mzee akitoka kule kwa Kidoti anasema anaenda sijui wapi, anasafiri, kumbe anakuja huku. Ah, kweli mapenzi mchezo mchafu. Aisee. Sasa hapa ili mambo yangu yaniendee, nizidi kufaidi vizuri pesa za ile mama, bora nikamwambie.
Huu ni mshahidi mzuri sana, lakini bado inatakiwa tuongeze ushahidi kwa sababu hili jambo liko serious sana.
Sasa huo ushahidi anao madamu, mwambie akuoneshe ili tuweze kumsaidia Butua, maana mimi mwenyewe nataka nikapambane, ngumi yangu imemisi damu kweli.
Huyu ana matatizo ya masikio.
Achana naye, wewe nisikilize mimi.
Okay, sawa. Sasa hapa cha kufanya inatakiwa uongeze upelelezi zaidi. Mimi nitaingia kwenye hii mission, lakini wewe ndio utakuwa mwongozo wangu pia. Kwa hiyo hakikisha ndani ya siku chache ushahidi ukamilike.
We jamaa unaonekana mnoma eh. We jamaa unaonekana unapiga.
Naona kama tukichelewa Butua atapata hasara kubwa sana. Mimi Abi namjua, ana roho mbaya sana, yeye pamoja na deko wake. Kwa hiyo naomba tufanye haraka sana tumsaidie Butua.
Sawa, haina shida. Uharaka wako kunisaidia kwenye upelelezi huu pia ni uharaka wa kumpata Butua kwa haraka. Hivyo basi naomba uwe faster sana ili mambo yasiharibike. Hii ni nchi huru, kila mtu yuko huru, na mimi niko tayari kupigania uhuru wa Butua. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi,